Ni msiba mkubwa, ni msiba mkubwa. Mashaka alikuwa ni msanii mkubwa sana ambaye katika watu waliochangia tasnia hii kukua ya sanaa za maigizo za kwenye television, hii ni mojawapo. Kwa hiyo ni msiba mkubwa, ni msiba mkubwa sana, lakini tunaweza kusema kwamba kazi ya Mungu haina makosa, kwa sababu yeye ndio alimuumba na yeye ndio amemchukua. Kimsingi ni pigo kubwa kwenye film industry na maigizo, maanake ni haja kabisa na pia kupata watu wenye rika lile afu wakawa waigizaji wazuri. Kwa hiyo kimsingi ni pigo kubwa kwa wasanii wote nchini hapa Tanzania.
Sasa ukiwa kama wewe binafsi, ni kitu gani ambacho unakikumbuka kwa Mashaka?
Nikiwa mkweli kabisa, ni muda sijaonana na Mashaka, ni muda mrefu, lakini kama na wiki mwezi au wiki tatu zilizopita nikutana naye Kariakoo na nilimwambia bwana, kuna kitu nataka nifanye, nitakushirikisha. Lakini baada ya sikuona naye tena mpaka nasikia taarifa zake za msiba. Kwa hiyo kikubwa cha ambacho nakikumbuka, alikuwa kama kaka tulipokuwa pale Kaole, maana yeye ndo alikuwa ni mtu mzima kidogo, na alikuwa ni mtu alikuwa anapenda utani, lakini mtu ambaye mara nyingi alikuwa anasuluhisha pale ugomvi wote ambao kutokea baina ya vijana na vijana, labda kina Jerry, kina Swebe, nini, labda kina Diko Idwa, alikuwa anakumbuka. Kwa alikuwa ni mtu ambaye anaweza kuseto vitu vikiharibika. Alikuwa ni mtu mpole, lakini mtu alikuwa anapenda utani sana.